Habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tunakuletea fahamu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, dementia. Ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu unapata zaidi watu wenye umri zaidi ya miaka 65 na ni ugonjwa ulioendelevu, kwa maana dalili zake huwa zinazidi kuongezeka taratibu kadri muda unavyokwenda. Tuangazie dalili za ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, zinaweza kuwa ni kama hizi: kupoteza kumbukumbu, kusahau mambo, njia ya kurudi nyumbani, kusahau watu na kurudiarudia maneno, mabadiliko katika haiba, kukosa raha, uoga au hasira juu ya mambo yanayowatokea, matatizo katika mawasiliano, kushindwa kupata maneno sahihi ya kuzungumza au majina sahihi ya vitu. Katika hatua za mwisho za ugonjwa huu, mgonjwa hushindwa kufanya shughuli za kila siku na anazidi kuwa tegemezi kwa watu wengine. Visababishi vya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ni nini? Ugonjwa wa Alzheimer's, chembechembe za ubongo kufa na kutofanya kazi sawasawa. Dalili za mwanzo ni matatizo katika kumbukumbu za muda mfupi, matatizo ya mishipa ya damu katika ubongo. Hii ina maana hewa ya oksijeni kutofika vizuri katika ubongo na mishipa ya damu. Hii inaweza pia kusababisha na kiharusi kutokana na shinikizo la damu. Ziko sababu nyingi nyingi kama vile kusinyaa kwa ubongo, unywaji wa pombe nyingi na ukimwi na kadhalika. Baadhi ya visababishi hivi vinatibika au kuzuilika. Hivyo ni muhimu kwenda hospitali kwa ushauri zaidi. Tuangazie watu gani wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Watu wenye umri zaidi ya miaka 65 wana uwezekano zaidi wa kupata ugonjwa huu. Je, ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu unatibika? Ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu hautibiki, ila dalili zaweza kutibiwa. Ni muhimu kumwona daktari kwa uchunguzi zaidi. Je, inaweza kuzuia kupata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu? Kula vizuri na kuwa na mfumo bora wa maisha, mfano kufanya mazoezi mara kwa mara, kutokula vyakula vya mafuta, kutovuta sigara na kuepuka ulevi uliokithiri. Kula mlo kamili. Hapa kwenye swala la kula mlo kamili, inatakiwa upate chakula ambacho kina virutubisho ambavyo vitajenga mwili wako na kufanya akili yako ikae sawa. Ni muhimu kwa wazee kujishughulisha na mambo ya kiakili kama vile kusoma, kujishughulisha na masuala ya kijamii. Kama una shinikizo la damu au kisukari, ni lazima kupata tiba kutoka kwa daktari. Bila shaka naamini kupitia makala yetu hii fupi na tamu umejifunza nini ambacho kinasababisha kupata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Niwakaribishe tena vipindi vingine kutoka Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.